BENPOL ameamua kuomba radhi kufuatia maneno ambayo aliyazungumza kuhusiana na ndoa yake iliyovunjika na ANERLISA kwenye interview ambayo aliifanya na Millard Ayo. Sasa ameandika haya yote kupitia peji yake ya Instagram kwamba "I want to apologize for the things I said about my marriage during the series of interviews with Millard Ayo, which started broadcasting on the 13th of January 2023. My intention was never to hurt, but to share my experience of marriage, an experience I take full responsibility for. I also wanted to articulate how I affected my mental health. However, I recognize that my words were hurtful to my ex-wife, and I apologize to her and to the public. While I do want to continue to talk about mental health and speak about my experiences, I will strive to do so in a way that is more mindful and more constructive. Sincerely, Benny." So hapa BENPOL anasema kwamba kwanza anaomba msamaha kwa vitu ambavyo alivizungumza kuhusiana na ndoa yake kwenye interview ambayo aliifanya na Millard Ayo, vitu ambavyo viliruka tarehe 13 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2023. Lengo lake halikuwa kumuumiza mtu yoyote, ila tu ilikuwa ni kushare experience ama uzoefu wake aliopata kuhusiana na masuala ya ndoa. Lakini pia anasema alitaka kuelezea kwa ufasaha namna ambavyo masuala ya ndoa ama ndoa iliathiri afya yake ya akili, ingawa amegundua kwamba maneno yake yalikuwa ni maumivu kwa ex-wife wake ama aliyekuwa mkewe ANERLISA. Kwa hiyo anamuomba msamaha yeye pamoja na halaiki ama public. Ameendelea akisema kwamba wakati anaendelea kuzungumza kuhusiana na masuala ya afya ya akili na kuhusu uzoefu ama experiences, atajitahidi kufanya hivyo katika njia ya kujenga zaidi. So ndo hivyo, BENPOL hapa anaomba radhi kutokana na yale ambayo aliyazungumza kwenye interview aliyoifanya na Millard Ayo, ambayo amekiri kwamba inaonekana yamekuwa ni maumivu kwa ex-wife wake ANERLISA, ambaye hivi karibuni tumeona amemwandikia BENPOL kwamba aache kumzungumzia, lakini pia aka expose chat zake, I mean message ambazo alikuwa anatumiwa na BENPOL. Ushazisikia hizo story hapa SnS. Kwa hiyo inaonekana ilikuwa ni kitu ambacho kilimkera sana ANERLISA, that's why akafika katika point ya kuweka ama kuvujisha hizo message ambazo amekuwa akitumiwa na BENPOL, BENPOL akimuomba warudiane na vitu vingine. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, and then subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.